Father, we want to thank you for this wonderful time that the man of God is about to stand and bring the oracles of God before this congregation. I pray that both the giver and the receiver will be blessed because of your presence in everything, in all the doings and in all the goings. I bless him in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And now it is my pleasure to bring you the servant of God, Dr. Bernard Namusasi, to come and minister. Welcome. This is Mwingi, and you feel so much welcome. Bring the word of God. Yeah, yeah. He will be speaking in English, sometimes in Kiswahili, for the sake of time, but I've given him 1 hour.
Amen. Praise the Lord. Thank you, Bishop. Asante sana Baba Askofu kwa tathmini yako na makaribisho ambayo tumeyaona hapa tangu siku ambayo tuliingia mahali hapa. Nashukuru sana kwa halmashauri ya kanisa hili, wazee wa kanisa na watumishi wa chori watakatifu wa Mungu wote ambao wametukaribisha wakatupa kibali na nafasi ya kunena mausia na makusudi ya Mungu miongoni mwa wateule watakatifu waliokusanyika leo mbele za Mwenyezi Mungu. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Vile Baba Askofu amewajulisha, naitwa Daktari Namusasi, nimeokoka, nimesaliwa mara ya pili na nimejawa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa na mke mmoja, Bwana ametubariki watoto watano, vijana wanne na msichana mmoja. Bwana apewe sifa. Na kwa watazamaji wetu mtandaoni, hapa tuko Mwingi. Bwana asifiwe sana. Maana niko na wafuasi wengi sana kwenye mtandao, wanaenda kupata hii link na watakuwa wakitazama ibada hii. Basi watazamaji wangu mtandaoni, tuko katika kanisa la Full Gospel hapa Mwingi. Na ujumbe wetu siku ya leo ni mwanamke au mwanaume atakayesimama katika pengo kwa wakati tulioko sasa hivi. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Mimi ni patron wa chama kimoja cha Wapentekoste kinaitwa Association of Pentecostal Vocational Training Institutions of Kenya. Hivi leo hii wiki tumekuwa Mombasa. Tumekuwa Mombasa siku tatu pale University of Nairobi CBD Mombasa campus. Next week tutakuwa Nakuru. Bwana asifiwe sana. Kwa lengo ni kwamba ni kuleta maaskofu wa Kipentekoste, walimu wa Kipentekoste, watumishi wa Mungu wa Kipentekoste pamoja kwa minajili ya mwamko na makusudi ya Mungu katika kisasi chetu ambacho tumeingia kwa wakati huu. Mtu aseme amina. Mtu aseme amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo nataka kunena kuhusu nani atakayesimama katika pengo. Andika chini, nani atakayesimama katika pengo? Ni mtu aina gani atasimama katika pengo? Maana tukitazama nchi ya Kenya, Jamhuri ya Kenya, kuna masumbufu, kuna mambo yanatisha, kuna changamoto si hapa, mpaka watu wanachanganyikiwa kutakuwa namna gani. Lakini suluhu inatoka kwenye maandiko. Bwana anasema katika Ezekieli 22 mstari wa 30 ya kwamba aliona machafuko katika nchi na akatafuta mtu mmoja ambaye atasimama katika pengo. Unipe sauti njema, maana mimi ni mwinjilisti. Haleluya. Nipe sauti ya mwinjilisti. Mimi si mwalimu sasa. Nikisimama hapa nimesimama kama mwinjilisti wa kitaifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu cha Ezekieli 22, Mungu anatazama machafuko. Bwana anaangalia chini, anaona vile kunaenda, vile wasichana wanauawa, wanachinjwa kwenye magesti. Aha. Anaona vile watu wanahangaika na njaa. Anaona vile matapeli wamejaa kwa jina la dini. Hayo yote Muktadha huo wote tunaupata kwenye Ezekieli mlango wa 22 mstari wa 30 ambayo uko juu ya yale maji umepewa. Yanakupa context ambayo Mungu anaja anauliza, nani atakayesimama kwenye pengo? Ni mwanamke wa aina gani? Ni mtu wa aina gani atakayesimama kwenye pengo? Kenya ikapone, Ukambani ikapone, taifa hili likabadilike, watu wakaone Mungu akitembea tena katika taifa la Kenya. Ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Sema amina. Nenda kupa vipengele 8 za mtu atakayesimama katika pengo. Maandiko yanasema, so I sought for a man among them who will make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land. I have come to challenge you. Nimekuja kutia changamoto mtu anayenisikia katika media, katika biashara, katika ukulima, katika hospitali. Mungu anahitaji mtu ambaye atasimama kwenye pengo. Mungu anahitaji mwanamke atakayesimama. Mungu anahitaji mwanaume atakayesimama. Mungu anahitaji vijana ambao watasimama kwenye pengo kwa ajili ya taifa la Kenya, kwa ajili ya nchi ya Kenya. Kuna mtu Mungu anakuita leo, na ni mtu aina gani? Sema amina. Sema amina. Basi mtu wa media utanirushia kipengele hiki kwenye that is Genesis chapter 12 verse 1. Mtu ambaye Mungu anatafuta ni mtu wa imani. Andika point number 1, ni mtu wa imani. Kwa hivyo imani ni nini? Bwana asifiwe sana. Imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaenda Genesis, nataka urudi nyuma kidogo. In Hebrews, the Bible says in Hebrews chapter 10 verse 38. Leta Hebrews 10:38, tuanzie pale. Hebrews chapter 10 verse 38. Ni mtu aina gani anaenda kuleta mabadiliko? Atafanya malimbuko? Ni mtu aina gani? Ni msichana wa aina gani? Ni kijana wa aina gani? Ni mwanaume wa aina gani? Maandiko inasema now, say now, say now. Can you tell your neighbor now? Not yesterday, say now. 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 The just shall live by faith. Tell your neighbor, the just, wenye haki, sema wenye haki wataishi kwa imani. Oh my goodness. Lakini yule anarudi nyuma, Mungu hapendezwi naye. Yule anarudi nyuma, yule anarudi nyuma. But he who draws back is not fit for the battle. But anyone who draws back, my soul has no pleasure in him. Wale wanarudi nyuma, hata kama ulikaa kanisa miaka 30, lakini utarudi nyuma nao, Mungu hatafurahishwa na wewe. Mtu aseme amina. Wenye haki wataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tunaenda kuwa na mawimbi ya kisiasa, mawimbi ya kiuchumi, mawimbi makali yatapiga nchi ya Kenya, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mtu aseme amen. Mtu aseme amina. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni nini? Kwa sababu maandiko yamesema mwenye haki ataishi kwa imani. Na yule anarudi nyuma, yule anaacha imani, Mungu hafurahishwi naye. Yule anarudi nyuma kwa imani, Mungu hafurahishwi naye. Nafsi ya Mungu haifurahishwi na mwanamke ama mwanaume ambaye anaacha imani, anarudi nyuma. So what is faith? Write that question. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nimekuwa nikimdadisi baba huyu sana, nikamuuliza kanisa hili lilianza mwaka gani?
1987. 1987 ungeambia watu ya kwamba kutakuwa hapa na jengo kama hili, angekwambia wewe kichwa yako ni mbaya. Uko hapa leo kwa sababu ya imani ya mtu, si watu. Kuna mtu aliamini Mungu. Kuna mtu aliamini Mungu. Kuna mtu alimwamini Mungu. Hiyo imani ikazaa jengo liko pale. Hiyo imani ndio hii imekuja imezaa hapa. Imani ni nini? Uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na ndio maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Now faith naipeleka kiwango kingine kikuu sana. Faith is the capacity to hear the voice of God and obey that voice. Faith is the capacity to hear the voice of God and to obey that voice. Hallelujah. Faith is not magic. No, it's not magic. Imani si uchawi. Imani si uganga. Imani ni uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kutii hiyo sauti. Kabla hujatii si imani. Mtu aseme amina. Kabla haujatii hiyo sauti ya Mungu, hakuna imani. Mtu aseme amen. How to hear the voice of God? You need to experience God and the knowledge of God. Unahitaji ufahamu wa Mungu na halisia ya Mungu kumwamini Mungu. Nikuthibitishie hayo. Mama aliye na mtoto, chukua huyo mtoto wako saa hii. Give that child to a stranger, uone kama atamkubali. Chukua mtoto wako huyo umeshika sasa hivi, mpe stranger, uone kama atamkubali. Atamkataa, maana hamjui. Na hivyo ndio watu wanafikiria Mungu si mganga. Mungu anahitaji uhusiano na wewe, akujue, akuelewe. Unahitaji uhusiano na Mungu, akujue, akufahamu. Kuna watu wanataka watumie Mungu kama mganga, kama mchawi. Mungu si mganga, Mungu si mchawi. Imani si uchawi, imani si uganga. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Point number 1, imani inasikia. Number 1, imani inasikia. Genesis chapter 12 verse 1. Imani inasikia. Faith hears. Unless your faith is dead. Imani iliyo hai inasikia. Ndio maana ndio hiyo hapo. Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. Oh my goodness, write this down. I'm going to break these things to you now in a very simple way. Faith hears. Imani inasikia. Ndio maana Yakobo anatuambia katika Yakobo 2:14, James chapter 2 verse 14, imani pasipo matendo imekufa. Imani lazima isikie. Ili tuwe na utendaji wa imani, imani lazima isikie. Ibrahimu alisikia. What does it profit, brethren, if someone says he has faith but does not have works? Can that faith save him? It cannot. Faith without works is dead. Faith that hears acts. My goodness. Hallelujah. Hallelujah. Faith hears. Now, you'll ask me, na Ibrahimu alisikiaje? Hakuwa na Biblia kama sisi. Do you know the first Bible? Before the Bible was canonized? Najua kuna watu mnafikiria wahubiri ndio wanatakana kusikia Mungu. Each one of you right now, Mungu anawaongelesha kila siku. Tatizo lako, the capacity to perceive, to hear the voice of God. Unless you develop the capacity, bring Job chapter 33 verse 14. Hata leo usiku ameongea na wewe. Lakini wewe hujui alikuwa anamaanisha nini? God was speaking on your business over your daughters last night, but you have no capacity to perceive what God was saying.
Faith is the capacity to perceive what God is saying and acting on what God is saying. Job chapter 33 verse 14. For God may speak in one way or in another, yet man does not perceive it. God speaks every day. God does not speak just to prophets now. Kama Agano la Kale. Leo Mungu anaongea na kila mtu. Tatizo kanisa la kilokole, kanisa la Kipentekote, watu wako kanisani hawana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. I challenge you from today, develop the capacity to hear God's voice for your business, for your marriage. Whether you are a magistrate, wherever you are, you can be going to make a ruling and the Lord will speak to you concerning the ruling you are going to make. Watu wengi sana hawangekufa mapema kama wangesikia sauti ya Mungu. Lakini kwa vile hawakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, walifanya maamuzi na akili yao. Leta hayo, leta hayo, turudishe katika Ayubu. Nataka kusaidia mtu apate imani. For God may speak in one way or another, yet man perceive not. Next verse. Next verse there. See. See this. In a dream, in a vision of the night, when the deep sleep falls upon men while slumbering on their bed. Do you know why God allows you to sleep? Ndiye aongee na wewe. Mtu mwenye halali ako na shida. Tell your neighbor, kama hauna usingizi wa kutosha uko na shida. Hallelujah. God must allow your body. Tell your neighbor, God must allow you to slumber. When the body imewekwa kando and your spirit is much alive, God comes to speak to you. That's how he spoke to Abraham. Hallelujah. In a vision of the night, in a dream, why is he speaking to you? Now, hallelujah. Now, as I'm speaking, God is speaking to you. But look at the next verse. In Job, we're in Job. Tuko pale. I want you to understand the faith. Then he opens the ears of men and seals their instruction. Ndio maana Yesu akasema kuna wengi wana masikio na hawasikii. Kuna wengi wana masikio na hawasikii. May God open your inner ears right now. May God open your inner ears right now. I'm speaking to somebody here. Let God open your inner ears to hear the voice of God. He comes to open your ears to hear his voice. Yesu akasema kuna wengi wana masikio lakini hawasikii. Why does he come to open your ears? Next verse, something there. Next verse says what? There's something happening here. In order to turn man from his deed and conceal pride from man. Akuondoe katika njia ya uharibifu, akuondoe katika mabaya, akuondoe katika vifo za ghafla, vifo za mapema, matatizo. Mungu anakuja kuzungumza na wewe. Lakini je, una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kutii yale Mungu akanasema? Some of you here, God spoke to you. Uchukue hizo nguo uko nazo ubariki dada hapa. Ungali umesikwamilia. Some of you, God spoke to you to do something in this church. You have never done it. Let me tell you, obedience is what opens the portals of heaven to you. The more you learn to hear the voice of God and to obey the voice of God, God opens the heavens on your behalf. And that is called faith. Unaanza kutembea katika viwango vya imani. Mtu aseme amina. Faith hears. Number two. Number two. Number two. Hallelujah. Why did Abraham had to move away? Mbona Mungu akazungumza na Ibrahimu aondoke? Ni vile Mungu anaita leo mtu hapa, usimame katika pengo. Enda katika Joshua. Joshua chapter 24 verse 2. Why is God calling a man? Why is God calling a woman? Here right now.
The same God who called Abraham is calling you, my brother, is calling you, my sister. Why? This is the reason. Joshua chapter 24 verse 2, not 16. Joshua chapter 24 verse 2, verse 2, verse 2. And Joshua said to the people, thus says the Lord God of Israel, your fathers, including Terah, the father of Abraham and the father of Nahor, dwelt on the other side of the river in old times, and they served other gods. Wakaabudu miungu mingine. Hiyo ndio sababu Mungu anamuita Ibrahimu, anaita Tera. Tera akaanza hiyo safari ikamshinda, akaita Ibrahimu, anamuita Ibrahimu asimame kinyume na miungu, kinyume na manabii wa uongo, kinyume na kazi za giza. My goodness. Bwana anaita mtu hapa siku ya leo. Sauti ya Mungu inanena na mtu hapa siku ya leo. Kuna mtu amekuwa anakimbia Mungu kwa miaka, kwa muda. Bwana anakuita siku ya leo. Bwana amekuandalia kazi. Bwana ana makusudi na maisha yako. There is an assignment for you, my brother. There is an assignment for you, my sister. The Lord is calling you this morning. The Lord is calling you this afternoon. We have an assignment in this nation. We have assignment in the media. We have assignment in agriculture. We have assignment in commerce, in leadership. We need men and women of faith who can stand against the gods of this land and turn Kenya into a better country. Hallelujah. Somebody must arise. Somebody must arise. But somebody must hear God. Amen. To be a man of faith. Listen, to be a woman of faith, there are two things you must have. You must have an encounter with God, and you must have the knowledge of God. Two things. You must have a personal encounter with the Almighty God. And then you must have knowledge of God. Two things. The knowledge of God. That's why the book of Daniel says, in the last days, knowledge shall increase, and those who know their God, they shall do exploits. In the last days, knowledge shall increase, and those who know their God, they shall do what? Exploits. Why are we not doing exploits? We don't know our God. Neither do we have a deeper experience with God. For you to arise, for you to challenge the Amalekites, the Girgashites, the Jebusites in the land, you have an encounter with God. You must have the knowledge of God. And that's what Abraham had. Abraham had an experience of God. Abraham had the knowledge of God. That is what we are saying in this republic. Lazima tumwelewe Mungu. Lazima tumfahamu Mungu. Lazima tumjue Mungu. Lazima tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu. Lazima tujue neno la Mungu. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Faith. Number 3. Faith. Faith acts. After hearing, you must act. This is what the Bible says. Exodus and Genesis chapter 12 verse 4. Genesis chapter 12 verse 4. Faith hears, but faith must act. Hearing is not enough. You can come to church, hear the gospel for 10 years, no change in your life because you have never acted on the message. Faith hears. Imani inasikia, imani inatenda. Imani inasikia na imani inatenda. Utendaji wa imani ndio watu wengi wanaita breakthrough. Ukisikia mtu anakuambia amepata breakthrough, ameweka imani yake katika uhalisia, ameweka imani yake katika utendaji. So Abraham departed as the Lord had spoken to him. And Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Brother, sister, you are not old. Hallelujah. Ibrahim anaanza huduma akiwa na miaka 75.
Kwa hivyo haujachelewa, kwa hivyo haujachoka. Mtu aseme amina, mtu aseme amina. Nikiwa na wewe sijachelewa. Napenda kuna wimbo nasema, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa. Hujachelewa. Wacha kusikia borocha mwanadamu ya kwamba umechelewa kuolewa dada. Hey, we still have time. Hallelujah. There is a God in heaven who answers prayer. Mtu aseme amina. Ukiwa na Bwana haujachelewa. Ukiwa na Yesu haujachelewa. Ukiwa na Yesu haujachelewa. Ibrahimu anaitwa akiwa na miaka 75. 75 years. Akaanza safari, akaanza huduma yake. Jina la Bwana lipewe sifa. When faith hears, it must act. The manifestation of the supernatural, udhihirisho wa roho unategemea wewe kusikia na kutenda. Yesu akiwa katika harusi pale Kana ya Galilaya, wakamwambia divai imeisha. Aha, wakamwambia divai imeisha. Natumai kama ni Wakenya wangetarajia afanye uganga na divai ijae kwa hizo mabalasi. Wapendwa, niwasaidie hata kwenye runinga. Kanisa la Kenya karibu linaingia kwenye uganga na uchawi pasipo kuelewa wanafanya nini. Na hayo ndio mtumishi wa Mungu amekuwa akinena nasi kwa siku mbili. Wacha nikwambie, walipomwambia Yesu ya kwamba divai imeisha, Yesu hakuitisha divai ingia kwa hii vibuyu. Hapana. Aliwaambia nini? Chukueni mabalasi, endeni mtoni, mchote maji, mje mjaze hizi mabalasi. Sisi tunajua huyo Ramira kowaka, tulijua utasema tu divai jaa na divai inajaa. Tell your neighbor you must work. Tell your neighbor tomorrow you must go to work. Mwambie you must go to work. Weka kwa kichwa, sema akili kichwani, shika kichwa, akili kichwani, Yesu moyoni, kazi mikononi, pesa mfukoni. Haleluya. Yesu akawapea kazi ya kufanya. Wakaenda kuchota maji, wakaja kujaza zile mabalasi. Hatimaye akaambia mkuu wa msimamizi wa ibada, basi enda chota hiyo maji. Akumwambia divai, enda chota hiyo maji, mlete mkuu wa ibada. Walipochota wakapata ni divai, si maji. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Faith hears, but faith must act. Hata mhubiri akisimama kuongea, baadaye anasema yule anataka kuokoka, basi yule anachukua hatua ya imani ndiye anaokoka. Haleluya. Lakini usipochukua hatua ya imani hauwezi okoka. Faith hears, faith acts. Mtu aseme amen. You must act out your faith. Naaman akaambiwa nini? Naaman aliambiwa nini? Utajitumbukiza kwa hiyo maji mara ngapi? 7. Alitarajia atafika na nabii wa Mungu atafanya garagagagaga. Hakuna. Nabii akamwambia nini? Enda ujitumbukize kwa hiyo maji mara ngapi? 7. Faith hears, but faith must act. Praise God. Hallelujah. Wakati Roho wa neema anashuka juu yako na unasikia sauti ya Mungu inakwambia leo ndio siku yako ya kuokoka, leo ndio siku yako ya kupona, asma inaisha leo, saratani inaisha leo, kisukari inaisha leo. The moment you act your faith, it is manifested. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Next, faith challenges the unknown. Faith challenges the unknown. Hebrews chapter 11 verse 8. Hebrews chapter 11 verse 8. Imani ina challenge the unknown. You know, people are comfortable where they are known. Do you know why some of you people are struggling even in business? God has been speaking to you to relocate to a new place, but you are so comfortable in your current locality where you are making no profit. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to a place which he should receive as an inheritance.
And he went out not knowing where he was going. Hiyo ni imani, hiyo sio uchawi, hiyo sio uganga. Watu wengi huenda kwa mganga awaambie vile kutaenda. Hiyo sio imani, hiyo sio imani. Divination is not faith. I'm telling you, divination is not faith. Imani. Ibrahimu aliambiwa ondoka, akaondoka, akaanza safari ya kule hajui anaenda ni wapi. Faith challenges the unknown. Watu wa imani watafanya malimbuko katika kizazi hiki. Wanaume wa imani, vijana wa imani, mtu aliye na imani anaenda kufanya mambo ambayo haijawahi fanyika. Askofu, Mungu akubariki sana. Maana naamini ya kwamba kanisa hili katika Kitui nzima ni wakihesabu makanisa hili litahesabiwa ndani. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Watu wa imani, sema mtu wa imani. Sema mtu wa imani. Mwaka wa 2025 anaenda kufanya malimbuko, anaenda kufanya mambo ya ajabu, anaenda kushusha, anaenda kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Maana amesikia na kutenda, na ataenda mahali ambapo hapajawahi, mahali ambapo watu hawajawahi fika, katika ukulima, katika media, katika masomo, katika utawala, governance. Tunahitaji watu. Mungu akainua watu kanisani, watu ambao watasimama kwenye pengo in the media, governance, in the religion. Hallelujah. Praise the Lord. In agriculture. Wacha Mungu ainue watu hapa siku ya leo ambao watasimama katika pengo ili nchi isiharibiwe, nchi isiharibike. Somebody must arise. Amen. We must be ready to go to the unknown. Praise the Lord. Hallelujah. Next point as I finish. Praise Jesus. Another point. Faith. Another point. Faith has no generational gaps. We must pass the baton to the next generation. And that's why we are here. Faith must be passed to the next generation. We must pass over the baton to the next generation. That's why we have come to Mwingi. That's why we are joining hands with our beloved bishop here. We want to train young people. We want to raise another generation. We must pass on the baton. Lazima tupokeze kijiti kwa kizazi ambacho kinafuata. Mtu aseme amina. There are no generational gaps. Faith has to be passed to the next generation. Mtu aseme amina. Hallelujah. Ibrahimu, Isaka na Yakobo wote they pass their faith. Ndio maana unasikia maandiko yanasema the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, kwa sababu imani hiyo ilipitishwa ikaenda kwa kizazi ambacho kinafuata. My goodness. What does the Bible say? Hawa wote walikufa kwa imani. Hallelujah. Hebrews chapter 11 verse 9. By faith Abraham sojourned in a strange country, akainua another generation ya Isaka, another generation ya Yakobo. All these are generations. All these are generations. Hallelujah. As we finish up, next point. Faith defeats the enemy. Imani inashinda adui. Imani inashinda adui. Imani inashinda adui. Genesis chapter 14 verse 14. Come here. Come on. Faith defeats the enemy. The enemies of your life can only be defeated by faith. Faith defeats the enemy. Look here. Now when Abraham heard that his brother was taken captive, he armed his 318 trained servants who were born in his own house and went in pursuit as far as Dan. Faith, faith, we must arm. That's why we are here. That's why we are here. That we may raise sons and daughters of faith, trained, armed, ready for battle. Oh my goodness.
Maana mtoto wa ndugu yake amenyakuliwa na wafalme wengi. Lakini Ibrahimu aliposikia kwamba mtoto wa ndugu yake amekamatwa, ameshikwa, anahitaji kukombolewa, anahitaji ukombozi. Kuna watu wameshikwa, kuna watu wamekamatwa, kuna watu wanahitaji ukombozi. But we must train an army. We must train the army of God. Men and women full of faith, full of the Spirit, kama Filipo, kama Stefano, ambao watasimama kwa imani na kufanya malimbuko kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Are you ready to be part of this army? Are you ready to be galvanized for the gospel? Are you ready to be revolutionized to be part of the army of God? Abraham trained 300 men in his house and they went to battle. Faith has strategy. Write down. Faith has strategy. Najua mtu anafikiria imani haina strategy. Faith has strategy. Abraham trained 300 and positioned them at night. Wakati adui amelala, he positioned his men at night. That is called strategic planning. Faith has strategy. We must have a strategy for church growth. We must have a strategy in order to succeed. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. And the Bible says, when he went against, look at 14 verse 15. Genesis 14:15. What did he do in his strategy? In his strategy, he divided his forces against them by night, and he and his servants attacked them and pursued them as far as Hobah, which is north of Damascus. Strategic planning. Faith is strategic. Faith is strategic. That business of yours, whatever you are doing in ministry, whatever it is, you must have a strategy. You must have a divine strategy to overcome your enemy, to conquer your enemies, to uproot your enemies. You must have a strategy. Praise the Lord. Hallelujah. And lastly, what do we see in this Abraham? Hallelujah. Go down here. See what happens. There's something that many people, 14 verse 18 to 20. Genesis 14 verse 18 to 20. This is what many people never want to hear. But I tell you this. There is a man who appeared to Abraham after Abraham has conquered. Tell your neighbor, you must conquer. You must overcome the enemy. The blessing is just after you are conquering. The blessing is just coming after the battle. After the battle, a blessing is coming. After the battle, the blessing is coming. You must be ready to fight. After fighting of the enemy, the blessing comes. The blessing comes. Don't be like the spies who said, we can't make it. We can't do it. No. Joshua and Caleb said, we are going to fight. Now see, then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was the priest of the Most High God. Go down after battle. And he blessed him and said, aha. Then Melchizedek, and he blessed him and said, blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven. Let me tell you, there is a God who possesses heaven and the earth. My goodness. Possessor of heaven and earth. So what? So what? Next verse, verse 20. Hallelujah. And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand. And he gave him a tithe. Tell your neighbor a tithe. Najua ukifika hapo watu wanaangalia chini. Tell your neighbor a tithe. Please, on my behalf, look at your neighbor. Ask your neighbor, do you tithe? I'm asking him, do you tithe? He gave him the tithe of everything. Tithe is not about the law of Moses. No. Hallelujah. And he gave him the tithe of all. Hallelujah. Tell your neighbor, learn to tithe to God. Learn to tithe to God. Hallelujah.
After battle, umeenda umepigana chuma yote vita. Come back to God and give your tithe. Hallelujah. And see what happened. When God blesses you, next verse. Hallelujah. My goodness, this is so great. My goodness. Hallelujah. Let's finish here. Hallelujah. Now the king of Sodom said to Abraham, give me the persons and take the goods for yourself. When Abraham has been blessed by God, the king of Sodom, who was a captive, tells Abraham, nipe watu, hey, kaa na hiyo mali yote. Ibrahim akamwambia nini? Next verse, I want to finish here. But Abraham said to the king of Sodom, I have raised my hand to the Lord, God Most High, the possessor of heaven and earth. Down there, down there. That I will take nothing from a thread to a sandal strap, and that I will not take anything that is yours, lest you say, I have made Abraham rich. Faith refuses to compromise. Faith refuses to compromise. Faith refuses to compromise. Faith refuses the unholy. Kama mimi utakaa na mali yako. Mimi Mungu anayenilisha, Mungu anayenipa. Kile nimelisha watoto wangu, watumishi wangu kimetosha. Chukua mali yako. Usije ukasema, kwa udhalimu wako nilimtajirisha nani? Ibrahim. Church, God wants to bless you, but you must refuse to compromise. You must refuse to compromise. Amen? Because faith must overcome. Faith must defeat the enemy. Stand up on your feet. Hallelujah. Rise up on your feet. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Praise the Lord. Just stand up on your feet. I want to pray for you wherever you are standing. Whatever calamity, whatever trouble you have in your body, whatever it is, I lift up my hand to the Lord who called me, appointed me. Right now, wherever you are standing, lift up your hand. I pray with you. Father, in the name of Jesus, I've spoken your word. I've spoken your word. I've spoken by all I could. These hands are coming to you. There could be somebody suffering from liver cirrhosis. There could be somebody suffering from ulcers, stomach ulcers. There could be somebody suffering from high blood pressure. There could be somebody struggling with the powers of oppression, powers of darkness. Some are suffering in their bowels. They have gone to hospital. The doctors have written them over. They are just on management plans. But I come by faith. I come in the name of Jesus. I come in the name above every name. In the name of Jesus who died and who rose again against every spirit of infirmity, every spirit of sickness, every spirit of disease. Let the healing power of the Lord Jesus, let the healing power of the Lord Jesus flow from the top of your head to the bottom of your toes, from the crown of your head to the bottom of your toes. Let it flow now. In Jesus' mighty name. Amen. God bless you.
You are watching Jesus Solution TV, a pinnacle of solutions.